Ulikuwa ukifanya shughuli gani kabla ya kuingia kwenye michezo ya baiskeli?
Shughuli zangu zilikuwa ni hizi hizi. Zilikuwa ni hizi hizi, nazunguka mikoa mbalimbali.
Sasa ikawaje ukaingia huku kwenye JWTZ?
Huku ilitokea kulikuwa na sherehe moja pale Dar es Salaam, sasa ni Beach Club. Kulikuwa na sherehe ya jeshi ya kuvuka mwaka. Sasa alikuwepo mkuu wa majeshi pale. Niliweza kuonesha kipaji changu, ndipo mkuu wa majeshi akaweza kuniona, akasema huyu kijana aweze kuajiriwa jeshini.
Ulijisikiaje yani kutambulika na mkuu wa majeshi?
Mimi nilijisikia furaha sana baada ya kuona kwamba mkuu kanitamkia moja kwa moja live, kwa sababu hii nafasi pia niliwahi kuitafuta lakini ilishindikana.
Unamwambiaje sasa mkuu wa majeshi kwa nukta hii?
Kutoka siku ile sikuweza kupata nafasi ya kumshukuru. Kwa hiyo napenda kutumia hii nafasi sasa kumshukuru moja kwa moja kwamba nashukuru kwa nafasi ambayo umeweza kunipatia, lakini pia hichi kipaji napenda bado niweze kujiendeleza nikiwa natumika huku jeshi.
Hebu tueleze maisha jeshini yakoje sasa, kwa sababu naona saizi ni mwanajeshi kamili kabisa. Maisha ya uraiani huko na saizi jeshini na huko ndani ya combat kabisa hapa, yakoje huko maisha?
Huku maisha yako vizuri. Yako vizuri.
Mambo ya amri haya hayakukeri?
Mambo ya amri haya ni ya kukabiliana nayo kwa sababu amri zipo kwamba mkubwa anapotoa amri wewe mdogo lazima uitekeleze. Na unapoitekeleza hakuna shida yoyote inayotokea. Ila kama endapo utaleta ubishi fulani ndio unajiletea tatizo, lakini kama unaweza kuitekeleza amri hakuna tatizo, yaani unajisikia amani kabisa.
Ni mimi mwanamichezo wako Doto Kadoshi, ATV saa 1 Arusha.